Hapo. Umeingiza sasa. Bwana sogea hapa bwana tuzungumze bwana. Hapa hapa Aishi bwana tupo na andamizi.
Unasemaje?
Vipi kwanza shwari?
Fresh.
Bwana hongereni kwanza kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Ulikuwa unaingiza tu pasi zako.
Kazi ilikuwa rahisi lakini kikubwa tumeshinda. Vipi mbona unakwenda kama unafiki fulani?
Sema kweli pasi gani kaingiza?
Unaona pale zile holding zile striker pale zinakufa.
Kwanza alipangwa 9 baadaye akarudi 10. Baada ya kuona namba 8 upigi pasi.
Ndio kweli kabisa. Na nashukuru mlikuwepo na mmeona. Yaani licha tu nyewe kuwa waandishi wa habari basi mlikuwepo tu mnaangalia na mnajua nini kinafanyika.
Kaka goli pasi imetoka kwa nani?
Sasa ndio midfield kazi yako.
Ndio maana mimi nimekwambia.
Mfanyi kazi.
Ndio maana nakuhesabia tena. Upakome fulani hivi, Uchama, Ntibazonkiza, Ufesali, Useseme fulani hivi ya zaidi yani umeona yani.
Bwana kwanza tunataka tujue hali yako maana tumekuona leo hapo nakimbia kidogo unaweza kupiga pasi. Hali yako vipi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Na nimeanza siku kadhaa nyuma. Kwa hapa niko kwenye mwendelezo tu wa kila siku. Kama unavyoona timu ya Manyanda tuko pamoja, tuna jambo letu. Kwa hiyo tunawaambia watu wa Kahama wajiandae. Kazi Tuna safari ya Kahama.
Kumbe mna safari ya Kahama. Timu hii captain alikuwa nani? Maana naona hakuna alovaa unaoza lakini tukawa na
Hii timu ina captain wa kudumu. Shabani Kado abadilishi na hivyo Mapunda. Yaani hao ni makapteni wa kudumu.
Bwana Juma, mimi nakuja kuzungumza, nataka nizungumze mara moja na Manula hapa.
Haya Malizana naye.
Nakuja kuzungumza naye bwana.
Malizana.
Kuhusu nini?
Wewe malizana naye.
Kuhusu nini?
Sijui kuhusu nini?
Maana kama Manyanda ndo huyu ndo.
Nyanda mimi nataka nizungumze na Aishi mwenyewe.
Kuhusu nini?
Wewe usikilize.
Tuendelee. Tuendelee.
Kwa hiyo ndo support yako.
Tuendelee.
Utakuwa
Tuendelee.
Labda pengine tungetaka tujue sasa lini utafanikiwa kurejea uwanjani, maana yake ulikuwa majeraha na tumeambiwa majeraha yako ni ya muda mrefu, lakini tunaona sasa hivi Mungu amejalia unaanza kufanya mazoezi.
Mimi nimjibu. Uwanjani kwa maana wapi? Labda useme lini atarudia ukimwona na daka. Maana uwanjani si umeona.
Uwanjani kwa maana sasa kwenye kazi yake maana yake.
Sasa si ndio niko kazini, niko kazini hapa.
Hii sio kazi yake. Sema hivi, lini utamuona anarudi akiwa na daka?
Mimi nataka kuona lini unarudi kudakia Simba.
Si msimu umeshaisha sasa hizi watu wako likizo. Eti maana vile vingine ligi haiendelei. Ligi haiendelei, ligi imeshaisha.
Au kaka mpo playoff ni?
Labda.
Labda atakuona kwenye playoff.
Ligi imeisha. Ligi imeisha. Kwa hiyo tutakapoanza
Maana tulikuwa tunasikia kuna tetesi kwamba klabu ya Azam wanakuhitaji kwa maana wanakutaka. Pengine labda mwenyewe ushaisikia hiyo tetesi na ikoje, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Tetesi hizo tetesi kutoka wapi? Maana tetesi mimi sijasikia tetesi. Sijasikia tetesi.
Haijapokea ofa yoyote kutoka klabu ya Azam.
Sasa management yangu haiwezi kupokea ofa kutoka Azam. Inabidi Simba ndio apokee ofa. Si unajua bado na mkataba na Simba. Ndio. Kwa hiyo Simba ndio apokee ofa, sio management yangu.
Wa muda gani mkataba wako na Simba sasa?
Mkataba mimi nao. Mkataba nao.
Ndio. Tuzungumzie performance ya magolikipa wenzako ambao wameionyesha katika msimu huu ambao wewe ulikupo nje kwa maana Ayubu Lekledi.
Ndizi.
Umeionaje?
Watu wale wamekuja kwa ajili ya timu ya Manyanda ama mbona na udaku mwingi? Tuzungumzie sisi hapa leo, nadhani jambo kubwa kama nadhani tungezungumzia zaidi huu muunganiko ambao tuko nao. Nadhani hapa Vice hapa angekuwa msemaji mkuu. Kama unavyoona Manyanda tuko pamoja, tunashirikiana vizuri na umoja wetu tuliokuwa nao nadhani machoni kwa Tanzania sio mgeni, lakini kwa wale ambao nadhani hawatufuatilia wanaweza kaona ugeni, lakini kwetu sisi nadhani hiki tuna huu umoja wetu wa magolikipa ambao mara nyingi tunapomaliza msimu tunakuwa pamoja kama hivi, tunajumuika, tunabadilishana mawazo na kwa hivyo tunakuwa na kaka zetu ambao walikuwa wanacheza sasa hizi wamehamia kwenye fani nyingine. Kwa hiyo tumekuwa na tasnia kubwa ambao wao sasa wanakuwa wanatusaidia kwenye nyanja tofauti tofauti, kuona msimu ulikuwaje, msimu uliendaje, nani Manu anatakiwa boreshe kitu gani, Beno anatakiwa boreshe nini, wakina Magube na wengine. Kwa hiyo wakina Dennis na wengine. Kwa hiyo tuko nao, nadhani hiyo ni fahari kwetu na tunajivunia kuwa na wao kwa kazi kubwa ambao walikuwa wamefanya kwa wakati wao, na tunao wakina Kado na wengine ambao na wao ndo wanamalizia malizia kama tunavyowaona. Kwa hiyo tuna fursa ambayo tunaipata sisi magolikipa wa Kitanzania ambao tunajumuika na kaka zetu kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Nadhani hiyo ndio iwe topic kubwa.
Swali la kumuuliza Juma, na wewe usimame pembeni. Bwana.
Juma,
Mimi nasimama hapa eh?
Ndio.
Yeah, okay.
Ndio. Mimi nataka kuna swali, kuna comment ambayo mtu aliniuliza, nikasema nikikutana na wewe ndio mtu sahihi wa kunijibu hili. Umesema baada ya kukosekana Manula kwa sababu ya majeraha, Beno kutoka nje ya Singida kutokana na migogoro yake ambayo inaendelea. Sasa hivi timu ya kwa maana kama Tanzania hatuna yule Tanzania wana ambao unaweza kusema huyu specific sasa tunaweza tukamwamini.
Kumwamini?
Yani kwa maana kumwamini sasa hivi nani unaweza kusema ni golikipa namba 1 ukiwatoa hao ambao wamekosekana?
Timu ya taifa si imecheza juzi na kuna golikipa kadaka, hao walicheza bila golikipa.
Walicheza na golikipa.
Yule ambaye anadaka kwa wakati ule ndo anaaminiwa.
Kwa maana kuwa na muendelezo. Tunaona Aishi ni golikipa ambaye amedaka kwenye misimu mingi.
Aishi anaumwa.
Ukiacha hawa nimekwambia na pamoja na Beno.
Wale waliopo kwa sasa hivi na yule ambaye anacheza, si ndo kaaminiwa? Kwa hiyo inabidi sisi wote tunatakiwa tumwamini na tumsupport.
Na nadhani cha kuongezea ni kwamba lazima ifike mahali tuamini kile kilichokuwepo. Hata mimi kipindi naanza kudaka watu walikuwa wanauliza hivyo kwamba Juma kaondoka, sijui akina Dida hawapo, akina Batezi hawapo, saizi nani atakuwepo? Atakuwepo Tanzania wani anashika ile lango. Lakini tuamini kwamba Manula nilipoanza nilianza mechi ya mwanzo, ikaja ya pili, ikaja ya tatu, ya nne, ya tano, mwisho wa siku tukasema anastahili na anaweza kuwa goalkeeper timu ya taifa na mpaka hivi leo. Kwa hiyo mimi ikifika time kama hivi napata majeraha au nikatoka kule nafasi ile, hawa ambao wanacheza leo tunaona kina Msheli, wakina Ali na wengineo kina Metacha wataanza hivyo hivyo mechi ya mwanzo, ya pili, ya tatu, mwisho wa siku Watanzania tutawaamini na tutajua, Watanzania wataona kwamba huyu ana deserve kuwa goalkeeper timu ya taifa. Kwa hiyo kikubwa sote sisi tulianza hivyo. Hata wakiomba kina Mwameja, kina nani, kina Juma alivyokuja na wao kipindi wanaanza Juma anaanza na watu wanasema nani saizi Mwameja anatoka, sijui kina nani wala anatoka atakuja nani? Kina Manyika wanatoka, kina Manyika wanatoka atakuwepo nani?
Na ilikuwa kama hivi alivyosema Aishi. Na mimi wakati naingia ilikuwa kama hivyo hivyo. Mazoezi ya siku ya pili kuelekea kwenye mchezo, yani kama bado siku mbili, Manyika akaumia kucha. Kwa hiyo bana dogo dogo chukua goli. Nikachukua goli ndio hivyo. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kusema tuwasupport hao ambao wanapata nafasi sasa hivi, kwa sababu hata sisi tulivyocheza ilikuwa kama hawa. Itakuwaje? Ataweza, ataweza. Tuwape support, tuwasupport, tuwasupport, tuwaamini. Mimi naamini na wao itafikia muda wao watafanya kile kikubwa ambacho tulifanya sisi. Inawezekana wakafanya kikubwa zaidi ya kile tulichokifanya sisi. Kikubwa ni kuwaamini na kuendelea kuwasupport.
Tumalize na hili, watangazie sasa umma hapa kwamba umestaafu rasmi.
Mimi sijastaafu, sinacheza mpira.
Uliniambia Chamanzi kwamba sasa hivi umestaafu.
Kucheza mpira? Si kwa nini nimetoka kucheza nini?
Achana na huu wa professional.
Yani nani za kimashindano?
Kimashindano. Maana mara zote tulikuwa tunakuuliza.
Mimi nadhani bwana.
Mbona kama kaja na tamko hivi?
Aliniambia mimi rasmi. Mimi binafsi aliniambia.
Msemaji wangu Unasemaje?
Chamazi.
Bado.
Msemaji wangu.
Bado.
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 Basi msemaji.
Tuendelee kukuona msimu ujao utapokea ofa.
Nani msemaji wangu?
Bado tunaendelea kujifua pamoja. Kwa inshallah hapa napo majali wakiona yuko vizuri atarejea.
Msemaji.
Ziko nyingi.
Kama timu Ngapi?
nyingi. Ziko nyingi.
Kama ngapi?
Wakati ukifika mtaona.
Kwa tutarajia kumuona ligi kuu.
Inshallah.
Bwana shukrani sana.
Utakuwa kama. Ananiambia ndizi nichukue tukio kwa ajili ya Kahama.
Kahama. Tuchukue simu yako sasa au hata
Basi nitoe hapo itanani.
Sasa ngoja kwanza mimi nani? Iko sawa? Kaka.
Simu hiyo ambayo ina mwanga hiyo.
Sogeza kidogo. Kaka. Subiri. Haya, twende. Kaka, mimi Juma Kaseja Juma aka JKJ aka Kopa One Epotei. Nitakuwepo Kahama. Tuna jambo letu kule Kahama. Kaka wewe vipi?
Yes, nadhani jukumu kubwa la chama cha magolikipa ambacho tuko kwenye process kubwa ya kuona tunaweza kukamilisha usajili wa chama chetu, kuona lengo na madhumuni na nia ya chama chetu ni kuona tunakuwa pamoja magolikipa na tunajaribu kutoka nje ya Dar es Salaam kwa magolikipa wa mikoani na sisi ambao tunaishi Dar es Salaam kuwa pamoja, kuweza kusafiri nje ya Dar es Salaam na kujumuika na magolikipa wa kule, iza kwa watoto wakubwa walikuwa kwenye ligi na wengine, kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kufanya mazoezi pamoja na kucheza mpira pamoja, na lengo kubwa kuwaonyesha jamii kuwa magolikipa na sisi pia tunaweza kucheza ndani kama wengine wanavyoweza kucheza. Lakini Lengo kuu ni kujumuika na magolikipa wa sehemu husika, kufanya nao mazoezi pamoja, kubadilishana mawazo kwa yale ambao walikuwa wanafanya kila siku na kuona Juma Kaseja anadaka vipi, Shaban Kado anadaka vipi, catching namna gani. Kwa hiyo tuna trip ya kwenda Kahama na mimi binafsi nitakuwepo Kahama. Kwa timu ya magolikipa Tanzania Goalkeepers Association tutakuwa Kahama. Kwa hiyo watu wa Kahama tunawakaribisha sana siku hiyo, mjitokeze kwa wingi kwa kuja kuwaona uwezo mkubwa wa magolikipa waliokuwa nao. Sasa unataka kutamani uone Juma Kaseja anacheza namba ngapi, Aish Manula anacheza namba ngapi, Beno Kakolanya, Dennis Richard, akina Abu, Makiki na wengine kibao, akina Kabali, kwa mtaona hapo. Kwa tuko weekend hii Kahama.
Nashukuru.
Asante.
Juma.